Unapochovya miguu kwenye mafuta ya upako,
When you dip your feet on anointing oil,
mambo manne yatatokea.
four things will come to pass.
Jambo la kwanza,
The first thing,
utabarikiwa uzao wako popote ulipo.
Your offspring, wherever it is, will be blessed.
Amen.
Nasema jambo la kwanza, uzao wako utabarikiwa popote ulipo.
I'm saying the first thing, your offspring will be blessed wherever it is.
Maana yake watoto wako watakuwa juu ya watu wengine,
It means your children will be above other people.
hawatakuwa chini ya watu wengine.
They won't be under other people.
Kuna kuwa juu ya watu au kuwa bwana juu ya watu,
You become above people or the master over people, and not a slave under people.
na sio kuwa mtumwa juu ya watu, chini ya watu. Kuna watu watoto wako wamepigwa wanakuwa chini ya watu.
There are people your children are struck, they are under people.
Leo waliopiga watoto wako watapigwa, watakuwa chini ya watoto wako.
Amen.
Today, those who are struck your children will be struck and they'll be under your children.
Kuna watu sio watoto tu, hata wewe mwenyewe umepigwa huko chini ya watu.
There are people, it's not only children, even you, you are struck and you're under people.
Leo waliokupiga watapigwa, watakuwa chini yako.
And to those who have beaten you, they'll be beaten and they'll be under you.
Amen.
Kwa jina.
La yes.
In the name of Jesus.
Ndio maana ya madhabahu.
That's the meaning of the altar.
Madhabahu tafsiri yake ushindi wetu.
The interpretation of the altar, it is our victory.
Madhabahu tafsiri yake
The interpretation of the altar
anguko la adui yangu.
is the fall of my enemy.
Amen.
Madhabahu ya Mungu ikifika,
When the altar of God reached, come, when the children of Israel, when they were in the war, when they were seeing the ark of the Lord,
wana wa Israel walipokuwa vitani, wakiliona sanduku la Bwana, wanaanza kushangilia ushindi umefika na anguko la adui limefika.
they begin to celebrate the victory has come and the fall of the enemy have arrived.
Unapokuja kwenye madhabahu hii ya Mungu,
When you come to this altar of God, your victory has come
ushindi wako umefika na anguko la adui yako limefika.
and the fall of your enemy has arrived.
Niliwaambia kama kuna wiki utafuatilia operation Komboa Familia kwa akili zako na kwa nguvu zako na kwa moyo wako wote,
I told you, if there is a week, you follow Operation Deliver Family with all your mind, your might, and your strength, is this week.
ni wiki hii. Ninaliona anguko la kila aliyecheza na maisha yako.
I see the fall of whoever played with your life.
Amen.
Hallelujah.
Ninaliona anguko la kila aliyecheza na biashara zako.
I see the fall of whoever played with your business.
Amen.
Naliona anguko la kila aliyecheza na nafasi yako.
I see the fall of whoever played with your position.
Amen.
Haya ya limefika tayari, limefika.
Hallelujah. It has arrived. It has arrived.
Oh my karabu shilababu.
Sandaraba.
Hallelujah.
Yes.
Wiki hii usicheze mbali na TV yako.
This week, did not play far from your TV.
Amen.
Usicheze mbali na redio yako.
Did not play far from your
Amen.
Na kama ikiwezekana usicheze mbali na mtandao na simu yako na mitandao ya Arise and Shine.
radio. If it's possible, don't play far from your phone and social media of Arise and Shine.
Ni wiki ambayo ninaliona anguko la kila aliyecheza na maisha yako.
It's the week that I see the fall of whoever played with your life.
Amen.
Hallelujah.
Ni wiki hii mwendo wako na mwendo wa familia yako yote utabadilika.
This week, the movement of you and your family will completely change.
Amen.
Acha leo tuchovye miguu kwenye mafuta ya upako,
Let us today bath our feet in anointing oil.
na utaandika kesi zako dakika chache zijazo,
You'll write your cases few minutes to come.
Amen.
na utazifuta leo katika jina la Yesu.
And you'll erase them today in the name of Jesus.
Amen.
Mambo manne yanatokea
Four things will go along
unapochovya miguu kwenye mafuta ya upako.
when you bath your feet in anointing oil.
Jambo la kwanza, unabarikiwa kwa uzao wako wote.
The first thing,
Amen.
you're blessed to all of your descendants.
Jambo la pili, unapokea kibali cha hali ya juu.
And the second thing, you receive high favor.
Amen.
Leo hii
Amen. Amen.
Today,
itatendeka hivyo katika jina la Yesu.
it will be so in the name of Jesus.
Amen.
Na unajua kibali kinapokuja nini kinafanyika?
And you know, when favor comes, what happens?
Kibali kinapokuja juu yako, nuksi zinaanguka,
When favor comes upon you, bad
Amen.
mikosi inatoweka,
luck falls, and all the bad luck
Amen.
mauzauza yanafutwa,
and the all illusions are raised.
Amen.
kukataliwa kunakwisha.
Amen.
Rejection is finished.
Namba tatu, utavaa viatu vya chuma na shaba.
And thirdly, you wear shoes of iron and brass.
Yes. Amen.
Kuna watu mna viatu
There are people you have shoes,
lakini huna viatu vya chuma.
But you don't have the shoes of iron.
Katika ulimwengu wa roho, viatu vyako ni plastic.
In the realm of the spirit, your shoes are plastic.
Plastic.
They are plastic.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Ukikanyaga chochote unaumia.
When you step on anything, you get hurt.
Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati
Read the book of Deuteronomy.
Kumbukumbu ya Torati 33:24.
33:24, Kumbukumbu la Torati.
Yes.
Aha.
Na Asheri akamnena.
Na Asheri akamnena, akaongea habari zake.
Yes.
Huyu ni Musa anamnena Asheri.
This is Moses. He speaks about
Yes.
Huyu ni Apostle Bulldozer Mwamposa
Asher.
Yes.
This is the Apostle Bulldozer Mwamposa.
anakunena wewe.
He speaks about you.
Amen.
Endelea.
Na abarikiwe Asheri kwa watoto.
Number 1, unabarikiwa kwa watoto.
Yes. Na akubaliwe katika nduguze.
Number 2, unakubalika.
Yes.
Unakuwa na kibali.
Yes.
You
Can you read in English?
inasema, and of Asher he said, let Asher be blessed with children.
Aha. Aha.
Let him be acceptable to
Awe na kibali, akubalike kwa ndugu zake.
his brothers.
Katika maisha kuna ndugu na ndugu.
In life, you have relatives and relatives.
Yes.
Kuna watu mmezaliwa pamoja na kuna watu mnaishi mmezaliwa ukoo mmoja, lakini katika ulimwengu wa maisha
There are people who you're born together. And there are people you're born in the same clan. But in the realm of life, they are not your relatives.
sio ndugu zako. Sasa anasemaje apostle?
You say, what are you saying to me?
Hujai kuona kuna mtu ambaye wamezaliwa pamoja lakini ni adui wa mwingine kwenye uchumi?
Have you ever seen someone they were born together?
Sina maana ndugu yako awe adui yako.
I don't mean that your relative should be your enemy.
Kuna watu ni ukoo mmoja na wewe
There are people, they are in the same clan with you, but they're not your relatives
lakini sio ndugu zako katika ulimwengu wa uchumi.
in the realm of economy.
Lazima ujue kutenganisha undugu wenu.
Now, you must know to separate your brotherhood.
Sema amen.
Hallelujah.
Undugu wenu
Your relationship.
ni undugu wa kuzaliwa
Are you born together, biological?
au ni ndugu katika ramani ya maisha?
Or you are relatives in the map of life?
Ayaya.
Yeah.
Yesu alikuwa na ndugu wengi aliozaliwa nao,
Jesus, he had many relatives whom he was born with.
kaka zake, dada zake, lakini alipokuwa anaishi duniani hakuwa karibu nao sana, lakini alikuwa anawapenda.
His brothers, his sisters. But when he was living in the world, he was not close to them much. But he loved them.
Hata mama yake alimpenda.
Even his mother, he loved him.
Lakini kuna mahali akasema, ndugu zangu, ndugu zangu ni wakina nani?
He loved her. But there is place. He said, who are my relatives?
Maana walikuja ndugu zake wa kimwili na dada yake na mama yao.
They came, his biological mother with his biological sisters.
Walipoona Yesu amefanikiwa sana, kila ulimwengu unamfuata, wakaziwa hapa, kwa sababu alipokuwa anaanza huduma Yesu walijua ni kichaa.
When they saw Jesus was prosperous, wherever they go, people were following him. They knew that here, because when Jesus was starting ministry, they thought it was crazy.
Basi wakataka kumshika
The Bible said they wanted to catch him so that they may arrest him.
ili wamkamate, yeye akawatoroka.
And he disappeared.
Alipoinuka juu sana, wakasema kumbe sio kichaa, kumbe tuna mtu.
When he rose above, he said, oh, he's not crazy, but we have a person.
Sasa tutaendaje wakati tuliona kichaa?
How will you go while we saw him?
Mtu wa kumweza huyu ni mama.
The person to overcome him is our mother.
Mama, twende tupeleke, alafu muite.
Mom, let's go. Take us. And then call him.
Mama akasimama kule, akakubaliana nao, akasimama kule mlangoni akamwambia, nendeni niitieni Yesu. Akatuma mtendakazi mmoja akamwambia, nenda niitie Yesu pale, aache kuhubiri, aje hapo mwambie mama na ndugu zake tuko hapa.
And he said, one usher called him. Bring Jesus down. He should stop preaching and tell him his brothers and his mother is here.
Tuko hapa.
We are here.
Watu wanafikiri Yesu alimkataa mama yake.
People think that Jesus refused his mother.
Alimfundisha mipaka kwamba nikiwa kwenye level ya utumishi
He taught her boundaries. That if I'm the level of serving God, I'm no longer a normal person.
mimi sio mtu tena wa kawaida. Maana alitaka eti aache kipaza sauti aseme tafadhali mama ameniita na kuja.
He wanted to disappear. Please, my mother have called me, I'm coming.
Alichokuwa anakivunja Yesu pale ni kiburi ndani ya mama yake, kiburi ndani ya ndugu zake,
What Jesus was breaking there is pride in his mother, pride in his relatives,
ili wampendeze Mungu.
so that they may please God.
Yesu akasema mama zangu na ndugu zangu ni wakina, tena walimnong'oneza yeye akajibu kwa nini?
The whispered, but he answered loud.
Kwa sauti. Mama zangu na ndugu zangu ni wakina nani?
Who are my mothers and my relatives?
Na mama anasikia yuko pale.
And the mother was hearing, was there.
Na kaka wanasikia.
And the brother was hearing.
Mama zangu na ndugu zangu ni wakina nani?
Who are my brothers and my mother?
Akasema mama zangu na ndugu zangu ni hawa wanaokaa chini wakasikia neno la Mungu, wakalitii, wakafuata neno, wakampenda Mungu.
Said, my brothers and my mothers are here, are the ones who are sitting down and listening to the word of God and obey and follow the word.
Manake na wewe baba, mama na kaka zangu, tokeni getini, njoo mkae hapa.
It means you, mother and my brothers, come out of the gate and come sit here.
Ndio tafsiri yake.
That is the meaning.
Luka 8 mstari wa 20 mtume.
Ndio. Soma.
Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe.
Mama wako nje hapo, nje, wanataka kukuona. Eti anahubiri.
He was preaching.
Hello?
Hello.
Endelea.
Akawajibu akasema,
Kuonyesha kwamba nyinyi Wayahudi wote mliokaa hapa si kitu, mama yake yuko pale.
Showing that all you Jews are nothing.
Akawajibu
Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya.
akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hawa wasikiao neno la Mungu na kulifanya. Hello?
Amen.
Sasa nimesemaje? Kuna ndugu ni ndugu zako, lakini sio ndugu zako.
Their relatives are your relatives, but they are not your relatives.
Na kuna watu sio ndugu zako, lakini ni ndugu zako.
And there are people who are not your relatives, but they are your relatives.
Ndio na Biblia inasema na apate kibali kwa ndugu
Zake.
That's why the Bible says, may he be favored before his brother.
Kuna watu mpaka hicho kibali kije juu yako leo, utaanza kugundua huyu ni ndugu yangu katika biashara, huyu ndugu yangu katika maono, huyu ndugu yangu naye atakuona.
The people until that favor comes upon you, you begin to know that this is my brother in business, this is my relative in vision. And they will see you. Hallelujah.
Ona hapa, kuna Yesu amezaliwa
Look here. There is Jesus who was born.
na kuna Yohana amezaliwa.
And there is John who was born.
Yesu na Yohana huko katika ulimwengu wa roho ni ndugu.
Jesus and John, in the realm of the spirit, they were brothers.
Yesu na Yohana Mbatizaji katika ulimwengu wa roho wameunganishwa.
Jesus and John the Baptist in the realm of the spirit, they were connected.
Sema amen. Kwamba wewe utatangulia kwa ajili ya huyu
Amen. That you go ahead for this one
na utatengeneza njia.
and you prepare the way.
Kwa lugha nyingine, katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu mnaokwenda huko, nyinyi ni ndugu hata kama hamjazaliwa familia moja,
In other language, in the realm of the spirit, and here in where we go, you are brothers, even if you're not born in the same family.
lakini connection yenu ni zaidi ya familia.
But your connection is more than a family.
Ndio hapa anasema na apate kibali kwa ndugu zake.
Yes.
May he be favored among his brothers.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Na apate kibali.
God.
Leo unapochovya miguu kwenye mafuta, upate kibali kwa ndugu zako.
Today, as you bath your feet, may you find favor to your brothers.
Amen.
Hallelujah.
Upate kibali kwa ndugu zako kiusahihi, ndugu zako kiuchumi, ndugu zako kwenye kazi, ndugu zako kwenye biashara, ndugu zako kwenye maisha.
You find favor in your brothers, your relatives in economy, your relatives at work, your relatives in business, your brothers in life. Hallelujah. Woo.